Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya MTAVASSY TV Online, karibu sana kwenye kipindi kingine tena cha tafsiri za njozi na Maalim Jaafar Mtavassy. Ama hivi leo tutamtazama mtu ambaye ameona akiwa anapiga vigeregere usingizini. Nini maana ya kupiga vigeregere usingizini? Hii ndiyo itakuwa topiki yetu ya leo. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwatakia ziada ya rehma na amani manabii waliotangulia, pia nabii wa mwisho wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niseme tu ya kwamba kuona unapiga miayo, kuona unapiga vigeregere usingizini au kuona vigeregere usingizini, ikiwa kama kuna mtu amesafiri, yupo safarini, hii itajulisha yeye kurejea kutoka safarini. Ukiona vigeregere usingizini na ukawa kuna mtu amesafiri, hii inajulisha dalili ya yeye kurejea. Ama pia inaweza ikajulisha jambo lingine, nalo ni msiba, ikiwa tu vigeregere hivi vitapigwa katika hali ya furaha. Ikiwa mtu ameona yupo kwenye furaha alafu akawa anapiga vigeregere, hii itajulisha ya kwamba mtu huyu atapatwa na msiba, tukio litamkuta. Pia itajulisha kufikwa na uzazi, kuzaa kwa mwanamke ambaye atakuwa ni mjamzito, kisha akaona vigeregere na vigeregere vikahesabika vikawa vitatu au zaidi ya vitatu. Hii itajulisha juu ya kujifungua mtoto wa kiume. Na ama vigeregere huonekana ni jambo la kuzuka, yani kuna kitu kimetokea, sasa mtu akazua vigeregere pale. Hii inajulisha pia mtu kufanya jambo la uzushi. Wakati mwingine vigeregere hujulisha mtu kufanya jambo la uzushi au mtu kukanusha kutokana na jambo lililozuka, mtu akakanusha. Pia huja ikajulisha hivyo. Mtu kama kuna jambo limetokea akasema kesho nitamwambia fulani kesho. Sasa akalala usingizini akaona lile vigeregere, basi ishara kwamba anachokwenda kukisema hicho kitakanushwa, wala si cha kweli. Kwa mtu huyo kitakuwa ni chenye kukanushwa, iwe amefanya au hakufanya. Niseme hivi, iwe hakufanya au hakufanya, itakuwa ni chenye kukanushwa tu, hilo halina kipingamizi. Basi tukiendelea kumtazama Maalim Ibn Sirin Al-Sheikh Al-Kabir katika fani hii ya njozi, anasema na ama mtu akiona vigelegele ndotoni na akavihesabu vikawa vitatu, hii itajulisha kuwa atazaa mtoto wa kiume. Hii kama tulivyosema kwa mwanamke na mwanaume pia atakuja kuona hivyo hivyo, anapiga vigelegele vikihesabika katika hali ya vitatu, basi inajulisha kwamba mke wake atazaa mtoto wa kiume akiwa ni mjamzito. Na ikiwa bado lakini yupo katika hatihati ya maneno hayo na wasiwasi mkubwa wa kupata mtoto nini, inaweza ikawa bishara pia kwake kwamba unaambiwa wewe utapata mtoto wa kiume kutoka kwa mke wako, tulia, kuwa na subira. Ndoto pia hujenga ndoa, ndoto pia humfanya mtu kuwa na subira, kwani hujuzwa katika hali yake ya mbele kabisa nini kinakwenda kutokea. Angalia kwenye video ambayo nimezungumza kwamba muda gani ndoto huleta majibu, kwa muda gani yatakuja kutokea. Hii utakuja kugundua kwamba unawezekana ukawa umeota leo, baada ya miaka 5, miaka 6, miaka 10 ndio ndoto yako ikaja kuleta maana. Basi usiwe na haraka, mke wako atapata mtoto wa kiume. Na mtu akiona kwenye ndoto kuwa watu wanampokea kwa vigeregere, watu wengi wanampokea kwa vigeregere, nini maana yake? Kwamba watu wanapiga vigeregere tayari pale wanampokea na vigeregere vingi, nini maana yake? Hii inajulisha ya kwamba mtu huyu atasafiri, tena safari yake itakuwa ni safari ya kikazi. Ataonekana mtu huyu ambaye anapokelewa kwa vigeregere safarini katika masiku yajayo, tena safari yake itamletea manufaa.
Safari hii itakuwa ni safari yenye manufaa. Lakini inawezekana mwanafunzi akaona pia vigeregere usingizini, watu wakimpigia vigeregere au wakimpokea kwa vigeregere, na akawa mtu huyu ni mwanafunzi, basi ndoto yake itakuwa imejulisha juu ya kufaulu mtihani. Ndoto yake itamjulisha juu ya kwamba yeye ni mwenye kufaulu kutokana na mtihani. Kama ni kipindi cha mitihani, amefanya mtihani, ndoto yake itamjulisha kufaulu. Hili ndilo ambalo atakuwa amejulishwa katika ndoto aliyoiota. Na ikiwa mtu pia ataona vigeregere ikawa vimepigwa bila sababu ya msingi, yaani ameona vigeregere na vigeregere hivyo vimepigwa pasi na sababu ya msingi, vimetokea tu vigeregere, mtu huyu atafanya bidaa na achunge sana. Inawezekana ikawa uzushi huu atakaofanya ukawa ni uzushi mbaya katika dini, kupiga vigeregere, kupigiwa vigeregere na sio kwa sababu ya msingi, basi huku kutajulisha yeye kufanya bidaa katika dini, na bidaa hii itakuwa bidaa mbaya. Mwenyezi Mungu atulinde kutokana na hili, maana huja tukaona katika njozi hali hii na fasiri yake itakuwa ni hiyo. Lakini pia inawezekana ikajulisha kukanusha bidaa hiyo, kuikanusha. Inaweza pia ikajulikana ikaonyesha kwamba mtu huyu atataka kujiondosha katika hali ya uzushi ambao ameufanya au uzushi uliotokea, yeye akajiweka kando. Inaweza ikajulisha ndoto hiyo ambayo nimeizungumza. Pia ama mtu akiona vigelegele vimejiachilia tu katika hali ambayo ni ya mazishi, watu wako msibani, wapo katika kuzika, lakini cha ajabu vikaachiliwa vigeregere si vya kawaida. Mazishini na vigeregere wapi na wapi? Inawezekana mtu ikamshtua sana njozi hii kwa kuona ndotoni naona vigeregere tena kwenye msiba, nini hii maana yake? Usiogope, usishtuke. Ndoto hiyo tafsiri yake ni nzuri, kwamba mtu huyu atakuwa anaondoka kutoka katika hali ya majonzi na huzuni, sasa anaelekea katika hali nzuri kimaisha. Mwenyezi Mungu atakuwa amemuondosha katika hali ya majonzi na huzuni na anaelekea katika hali nyingine ya furaha na kutoka katika hali aliyokuwa nayo katika muda huo. Kama mtu huyu ana majonzi na huzuni, Mwenyezi Mungu anamjulisha ya kwamba sasa ni muda wa kutoka katika majonzi na huzuni. Mwenyezi Mungu anakupa bishara hiyo. Pia inawezekana ikawa ni juzo lingine, akaona mtu kwamba vigelegele vimejiachia katika hali ya huzuni kubwa, yupo katika hali ya huzuni kubwa, alafu vigelegele vimeachiliwa, si mchezo. Nini hii maana yake? Njozi hii ni maana yenye ni njozi yenye maana mbaya. Maana yake ni mbaya, kwani inajulisha ya kwamba wewe utapatwa na tatizo, utapatwa na tatizo, na tatizo lenyewe ni kumpoteza mtu wako wa karibu, rafiki, mpenzi unayempenda sana katika moyo wako, au ndugu yako yoyote wa karibu, ukaja kumpoteza. Njozi hii ndiyo itakuwa imejulisha hilo. Ni mimi Maalim Jaafar MTAVASSY, tukiwa tunajulishana kutokana na fasiri za njozi. Pia nitakueleza kitu kingine. Wanazuoni wanasema kama mtu akiona katika usingizi njozi hii ya vigeregere, alafu akawa ni mwanamke ambaye hajaolewa ila amechumbiwa, hii itajulisha kwamba yeye ndoa yake tayari imekushafika. Na endapo ataona vigeregere hivi binti ambaye hajaposwa, mwanamke ambaye hajaposwa, hii itajulisha kwake yeye dalili ya kwamba muda huu uliopo ni muda wa yeye kuchumbiwa, kuingia katika posa, atakuwa ameposwa hivi karibuni. Na kama isemavyo kwamba akiona mtu aliyeolewa hii humjulisha kitu kibaya sana. Inaweza ikawa inamjulisha vigeregere mtu ambaye yupo ndani ya ndoa mwanamke, inaweza ikawa bishara kwake pia, anaambiwa kwamba wewe mwanamama, kuna watu wanakusema katika hali mbaya, kuna kikundi Ama vikundi vya watu vinakuzungumza vibaya. Inawezekana ikawa yeye mwenyewe ndio ana tabia mbaya, au ikawa ni hali ya kuzushiwa mambo kama tulivyoona vigelegele ni kitu chenye kuzuka. Inawezekana pia akaja akazuliwa jambo. Lakini sio hivyo tu, inawezekana ikamwambia mwanamama huyu kwamba wewe humsikilizi mume wako, ikiwa mwanamke huyu yupo ndani ya ndoa na akaona vigelegele, inawezekana ikawa ni onyo, anaonywa na kujulishwa tabia mbaya aliyokuwa nayo kwamba wewe unafanya kitu kibaya, wewe haumsikilizi mumeo. Hii inaweza ikajulisha hilo. Na kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba mtu akiona vigelegele usingizini inaweza ikamjulisha kitu fulani, hasa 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 mwanamama akiwa mjamzito, itakuwa imemletea fasiri ya kwamba atazaa mtoto wa kiume ikiwa ni vigelegele vingi vitatu na kuendelea. Na pia inaweza ikajulisha kupatikana mtoto wa kike ikiwa tu alichokiona ni kigelegele kimoja. Ile tayari. Mimi sio mtaalam sana, na nikwambie kitu kimoja, ili kuendelea kuipa nguvu chaneli yetu, usisahau kugusa hiyo alama ya blue hapo chini ya dole gumba lililoinuka juu. Usisahau ku like, halafu kama hapo kwenye neno subscribe kuna alama nyekundu, liondoe hilo neno katika alama nyekundu, liguse, itakuja alama ya kawaida tu, utaona katika hali ya kijivu au nyeupe. Hii itaonyesha kwamba channel umesubscribe, na siku nyingine haihitaji kutumiwa link. Siku nyingine itakuja yenyewe automatic. Ukiona tu asubuhi tafsiri mpya itakuwa imeingia. Sana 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 mahususi wa njozi ni katika masiku yetu yale tunayo-upload video Jumanne na siku ya Aljumaa, pia siku za katikati ya wiki nyingine ambazo tunaweza tukaona kuna udharura wa kufanya hivyo. Kuna njozi ya mtu haraka sana inatakiwa ijibiwe, maana itatokea haraka, tunaingiza mapema. Tunataka tuende live kama tulivyoongea. Usisahau kusubscribe channel yetu, kuacha data on majira ya magharibi, ili tutakapokuwa tunaanza kwenda live moja kwa moja habari uipate na uulize kupitia simu yako ya mkononi, Maalim Jaafar, mimi nimeota kitu fulani, nini maana yake? Hapo hapo tutakuletea tafsiri ya kile ulichokiona katika njozi. Hii ndio raha ya kujiunga na MTAVASSY TV online YouTube.